Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wito Wangu, kipindi ambacho tunakupa historia ya maisha mbalimbali ya watawa wa kike pamoja na wa kiume. Na leo tumesafiri kutoka makao makuu ya Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV pale St. Joseph Cathedral Posta jijini Dar es Salaam. Tumekuja mpaka huko mitaa ya Gongolamboto au wenyewe wanasema Mji Mpya Relini. Tupo katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma. Basi naendelea kukusihi kwamba uendelee kuungana pamoja nasi ili tuweze kwenda pamoja nikupitishe katika historia ya padri ambaye tutakuwa naye leo. Basi karibu sana na usiondoke katika skrini yako. Naam, Father, karibu sana katika kipindi chetu cha leo.
Ya, asante sana.
Wakati naingia hapa nikasema nimefika uzunguni nini, maana umejitahidi sana, mazingira yako vizuri sana. Hongera sana kwa hilo.
Neema ya Mungu.
Naam. Sasa nadhani watazamaji wetu wangependa kufahamu kwamba leo tupo na nani na ili tuweze kuanza kipindi chetu vizuri.
Yeah. Mimi naitwa Padre Patrick Titus, ni wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, pia ni paroko msaidizi parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini. Katika maisha yangu, kuzaliwa kwangu, nimezaliwa jimbo la Machakos huko Kenya. Niko na ndugu wanne ambao wote tayari wameshaoa na dada ashaolewa. Hivyo basi mama yupo, baba ashatuacha.
Okay, pole sana, pole sana.
Yeah. Basi katika familia yetu tuliishi pamoja na tukalelewa vizuri kutoka utotoni, na mama alikuwa mshawishi mkubwa kwetu katika kuishi maisha ya mwito. Lakini mimi tu nikiwa kijana wa kwanza ndio niliweza kuitika mwito wangu wa kitawa na wa kimishonari kuwa padri. Kwa hivyo wengine wako na mito ya familia. Na kabla ya kuzaliwa kwangu, mama alikaa miaka 12 bila kuwa na mtoto. Kwa hivyo alilia sana, akasema anaomba angalau akipata mtoto atampa kwa Mungu. Kwa hivyo sala yake ilisikika, na ndio bila kujua nilijipata niko kwenye utawa, niko padri. Baada ya upadrisho wangu ndio alinihadithia habari hizi. Shangazi yangu ndiye alinielezea, unajua Mungu amejibu maombi ya mama yako kwenye kilio chake. Kwa hiyo ndio naona fahari kwamba nilitolewa nikiwa mtoto, kabla sijazaliwa. Kwa hivyo tunasema mwito ni mpango wa Mungu, ametuita katika kumtumikia katika maisha yetu. Pia katika ujana wangu sikuwa na habari juu ya nielekee katika mwito gani. Mimi nilisoma, nilikuwa nimeorodhesha vitu vingi tu kama mwandishi wa habari, kataka kusomea mambo ya sheria, na wakati mwingine nikaandika nataka kuwa daktari, lakini nafasi ya upadri niliandika ya mwisho kabisa katika hizi zote.
Okay.
Lakini sasa mipango ya Mungu sio ya mwanadamu, baadaye ilikuja kubadilika. Hizi zote nikaja kuziacha, nikaona nafasi ya kuwa padri ni muhimu sana katika utumikishi wangu.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Unaweza kutuambia kwamba babako labda alifariki mwaka gani?
Babangu alifariki mwaka wa 2002.
Pole sana. Na labda nipende kujua zaidi kwamba tumezoea familia nyingi au wazazi wengi Wanatafuta sana watoto, na wanapokaa miaka mingi bila kupata mtoto, yule mtoto wa kwanza ambaye wanampata baada ya mahangaiko yote inakuwa ngumu sana kumwachia aende.
Ni kweli kabisa.
Wengi wanasema kwamba nataka mimi, nataka mjukuu, nataka mjukuu. Sasa yani sawa, umetuambia mamako alikuwa kidogo anapenda hiyo wito, lakini pamoja na mama kupenda hicho kitu, je, jamii ilichukuliaje hili swala, wewe mwenyewe pamoja na familia kiujumla?
Nakumbuka niliposema ninataka kuwa padre, babangu kwanza alistuka kwa sababu mimi ndio kijana wake wa kwanza, na akafikiri ni utani. Nikamwambia tena mara ya pili nataka nikajiunge na seminari ndogo, maana wakati huo nilikuwa ndio ninaingia form 1, kidato cha kwanza.
Ndio. Na ilikuwa shule gani?
Kwanza kabisa ilikuwa shule ya kawaida iko huko Machakos.
Okay.
Na nilipomwambia nataka kujiunga na seminari, maana nilitaka niingie seminari ndogo, hakupendezwa kwa kwanza, na ndio akasema mimi ni kijana wa kwanza, ninapaswa niwe mrithi wa mali yake na niweze kuwalea wengine. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni tayari changamoto, kwa sababu baba hakuwa tayari, ila akasisitiza mpaka ameita wazee, wajomba zangu, shangazi zangu. Kaniambia lazima usome uoe ndio angalau uwe mrithi wa familia.
Okay.
Lakini baadaye nikamwambia kwamba mimi nimeitwa na Mungu. Alafu akawa hajafurahi sana, kaanza kusema nani atakayeangalia nyumba nini. Nilimwambia kitu kimoja, ningekufa nikiwa mtoto nani angeangalia? Kwa hivyo wacha Mungu afanye kazi yake katika maisha yangu. Ndugu zangu wapo, na nikiingia katika mwito wa utawa au mishonari haimaanishi kwamba nimepotea au nimekufa, bali nitawaombea neema na baraka kwa Mungu. Kwa hivyo niliweza kumwambia hivyo, lakini baada ya muda usio mrefu alianza kuumwa na kwa muda mfupi akatutoka. Lakini kabla yake aliniita akaniambia, naomba uniombee, basi najua wewe unataka kuwa padri, basi naomba uangalie familia na uniombee na mimi. Basi akaniacha na amani.
Basi mpenzi mtazamaji, hicho ni kitu kizuri sana cha kujifunza. Wazazi wengi sasa hivi wanapenda wajukuu sana. Kwa hiyo japokuwa hata mapadri tunawapata katika familia, lakini tukubali kuwatoa kwa Mungu ili waweze kutumikia taifa la Mungu. Sasa Father, labda ningependa kujua zaidi kwamba kuna mapadre wanasema mapadre wa jimbo, kuna mapadre wa shirika.
Kwa jimbo na shirika.
Ilikuwaje wewe mpaka ukaamua kwenda kwenye hilo shirika?
Ya kwanza kabisa, mwanzoni sikutofautisha kati ya mapadri wa jimbo na mapadri wa shirika. Lakini kwa bahati nzuri kwenye parokia niliyotumikia ni parokia Mtakatifu Yosefu Nairobi, ilikuwa inahudumiwa na mapadri wa shirika.
Okay.
Kwanza kabisa ilianza na mapadri wa Don Bosco,
Okay.
alafu baadaye Don Bosco waliondoka, ndio wakaingia mapadri wa Fransaliani ambao ni wa Mtakatifu Francisco wa Sale. Kwa hivyo mafaza hawa niliishi na wao, na nikiwa kijana nilikuwa na wauliza maswali juu ya maisha ya upadri na kadhalika. Kwa hivyo nikajipata kila siku ninaamka kuwahi misa, alafu wao kila wakati wanatutembelea nyumbani, wakawa wananivuta sana, na ni kama kiongozi wa vijana wakati ule pia nikawa ninafundisha vijana pia semina mbalimbali. Padri mmoja alinipeleka pia college courses mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha vijana. Kwa hivyo hii ikaanza kunitia moyo, nikaanza kusongea kabisa kwa ukaribu kwa mambo ya kanisa. Na kwa sababu ya mazingira yale, tukasema nimelelewa na wamishonari, ndio maana niliweza kufutiwa kwa mwito wa kuwa mishonari.
Okay.
Yeah.
Na tunajua japokuwa upo katika shirika na wale waliopo katika jimbo, nadhani mission ya kanisa ni moja.
Ndio kabisa.
Wote Tunatumwa kuhubiri Injili. Na labda tukiendelea mbele zaidi, je, unajua kabla mtu hujafanya kitu fulani unakuwa na matarajio.
Ndio.
Je, kabla hujaingia katika wito, namaanisha kuanza ile safari ya kuwa padre, kuna matarajio ambayo ulikuwa unategemea kwamba mimi nikiwa padre natarajia nitakuta kitu fulani na fulani na fulani, au nikishakuwa padre kuna mazingira fulani nitakuwa nayo.
Ndio.
Je, ulichokitarajia ndicho kweli ulichokikuta au kuna utofauti?
Utayapata, ndio. Nilichokitarajia ni tofauti naweza kusema, kwa sababu nilikuwa naona mapadri wanaendesha magari, wanakuja nyumbani, wanatembelea, yani wana maisha mazuri. Kwa hivyo nikafikiri ukishakuwa padri au mishonari basi ni maisha ya starehe. Nikafikiri ni maisha ya starehe, nitakaa hapo, nitafurahia maisha ninavyotaka. Lakini baadaye nilikuta sivyo. Kuna majitoleo makubwa sana na pia kujisadaka, na kujinyima pia katika maisha yako, mambo mengi tu katika kuyaishi maisha haya. Kwa hivyo hayo sikuwa nayo kabla sijaingia. Nilipoingia ndio nikuja kujua mambo jinsi yalivyo. Ila ninafurahia maisha hayo ya majitoleo, kwa maana nilipenda sana Yohane Mbatizaji. Kwa maisha yake nilipokuwa ninasoma Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani, jinsi alivyohubiri na kuita watu kwa ubatizo wa toba. Kwa hiyo nilitaka na mimi niwe mjumbe wa Kristo.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na nadhani katika utume hata Mungu mwenyewe anasema kwamba aliuliza kwamba ni mtume nani, na walioitikia kwamba nitume mimi Bwana ni wachache.
Yeah. Yeah.
Na ukiwa kama padre unakuwa ni mwinjilishaji usiyekuwa na mipaka. Ukitumwa kwenda kuinjilisha sehemu fulani inabidi utii, kwa sababu pia mnaweka nadhiri za utii.
Popote unaenda, ndio.
Sasa wewe katika safari yako tangu umeanza kuwa frateli, umekuwa shemasi, mpaka umefikia sasa upadre, na tunatarajia labda baadaye huko tutapata askofu. Askofu. Kwa hiyo ni parokia gani au sehemu gani ambazo umefanya utume wako kuanzia tangu ulipoanza safari yako mpaka sasa?
Yeah, nimefanya kazi sehemu nyingi ikiwemo Tanzania na Kenya.
Naam.
Kwanza kabisa nilipoanza malezi yangu, tuseme baada ya kumaliza novisheti tukiwa mwaka wa falsafa, tulikuwa tunaenda kwenye parokia mbalimbali japo kwa muda mfupi, miezi mitatu. Kwa hiyo nimetembelea parokia nyingi Tanzania, huko Maji ya Chai Arusha, Ngurundoto huko Arusha. Alafu baada ya kumaliza masomo ya falsafa nilienda mwaka wa kichungaji ambayo tunaita mwaka Regents.
Okay.
Nilifanya mwaka mmoja huko jimbo la Tabora, nilikuwa mlezi wa watoto yatima jimbo kuu la Tabora, na nimehudumia pale mwaka mmoja kwa malezi ya watoto wasio na wazazi au wametoka katika mazingira magumu.
Jimbo kuu la Tabora. Okay.
Kwa hivyo nilihudumia pale mwaka mmoja na baadaye nikaja Morogoro ambapo nilikuja kufanya masomo ya teolojia. Basi nikiwa Morogoro kama frateri, tulikuwa katika nyumba yetu ya malezi, na baada ya kupata daraja la ushemasi nimehudumia parokia ya Mondeko huko Morogoro, na baada ya kumaliza masomo yangu ya teolojia nilienda kuhudumia jimbo kuu la Machakos huko na Kenya, ambapo nikarudi nyumbani, lakini japo kwa miezi mitatu.
Okay. Okay. Ukarudi nyumbani. Okay.
Ya, na ndipo nilipata daraja la upadre.
Okay. Hongera sana.
Yeah.
Yes, ile unajua ukiwa Kwa mfano kama mimi wakati nasoma ilikuwa siku ile naweza nikafanya mitihani yote bila pressure, lakini ule mtihani wa mwisho ule kwamba nikimaliza huu ndio sasa nimehitimu, kunakuwa na ile feeling ya tofauti.
Yeah. Wa mwisho. Yeah.
Sasa wewe katika safari yako nzima umezunguka pote huko, sasa imefika kwamba kesho naenda kupokea daraja takatifu ya upadre.
Ndio.
Oh, ulikuwa yani ulijisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje?
Ya kwanza kabisa tulikuwa kwenye mafungo ambapo tulikuwa kwenye maandalizi ya daraja hii ya upadri. Mara kwa mara ulikuwa unajisikia kweli maisha ninayoenda kuyachukua nitayaweza, nitaishi namna gani? Yaani nilikuwa siamini ninachoenda kupokea.
Naam.
Mara kwa mara kulikuwa na uoga fulani. Lakini sasa nikamwambia Mungu, basi wewe ndio uliniita, basi uniongoze katika safari hii. Na nikajipa moyo kwa sababu niliomba kwa miaka mingi na Mungu ameniwezesha kwenye malezi, nimeshafaulu mitihani vizuri. Sasa ilipofika siku hiyo nilikuwa tuna amani siku yenyewe, kwa sababu baada ya mafungo nilipata nguvu.
Okay.
Ndio.
Na kuna kitu katika ile ibada ya daraja takatifu ya upadre, ule muda ambapo sasa mnapewa ile daraja, na sana sana kile kipindi ambacho mmelala chini, nadhani pale ndo anasoma ile litania watakatifu wote, si ndio?
Ndio, ndio. Litania, ndio.
Pale watu wengine huku wanakuwa wanasema mimi nikilala pale naweza nikasinzia kabisa. Sasa na waamini wa kawaida wanakuwa wanaingiwa na hisia za ajabu. Yaani wakiona ile litania watakatifu wote inasomwa, wanaona na nyie mmelala pale, yani kuna feeling fulani inakuja.
Ya, inaposomwa ndio.
Sasa wewe binafsi wakati umelala pale ulikuwa unafikiria nini, au ni kitu gani kilikuwa kinakuijia?
Wakati huo kwa kweli nilivyosikia nilijihisi kwamba ndio nafasi ya Mungu ameniita sasa. Na wakati huo kwenye litania nilikuwa nahisi niko kwenye ulimwengu mwingine, kwa sababu hapo ndio unaombewa, unapewa nguvu. Kwa hivyo nilijisikia kwamba niko supported kwanza na sala za watu wanaoniimbia ile litania na maombezi ya Mwashamu Baba Askofu na mapadri wote. Kwa hivyo nilijisikia kwamba ninapewa mamlaka, ninapewa nguvu fulani kwa ajili ya kile ambacho ninaenda kupokea. Kwa hivyo nilijisikia kwamba nimepata nguvu zaidi.
Na ulipadrishwa tarehe ngapi labda na mwaka gani na parokia gani?
Ya, okay. Ya, upadirisho wangu nilipata tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2018. Na miaka miwili sasa.
Una miaka miwili.
Ya, ilikuwa sikukuu ya Mtakatifu Joakim na Hana. Kwa hivyo nilipadilishwa katika seminari ndogo niliyosomea ya Mtakatifu Paulo, Yohana Paulo wa pili huko jimbo la Machakos na Mwashamu Askofu Anthony Mweria.
Mtakatifu Joakim na okay. Okay. Na ulikuwa mwenyewe au
Tulikuwa wengi, tulikuwa mapadri wanne wa mashirika, wawili wa kutoka shirika letu, wale wengine wawili walikuwa wametoka shirika la Afrika na wengine walikuwa wa jimbo.
Okay, na wenyewe sasa hivi wako wapi, mnawasiliana labda?
Ya, tunawasiliana baadhi yetu, wengine wako nchi za nje, kuna wengine wanafanya kazi nchi za Ulaya, wengine wako Nairobi na watatu tupo hapa Tanzania.
Okay. Safi kabisa. Labda unaonaje hali ya miito kipindi kile unakuwa na mpaka wewe kuwa padre, na sasa hivi najua umekuwa mlezi wa vijana, umefanya kazi na vijana, na kiukweli vijana wana mambo mengi.
Ya, ya, kweli.
Vijana wana mambo mengi. Kwa hiyo sasa ni hali unaionaje ya miito? Je, imeongezeka, imepungua au nini kulingana na
Ya, nikiangalia miito Wakati huo ninaweza kusema miito ilikuwa angalau mingi kiasi, ulikuwa unapata miito kwa urahisi, lakini kwa siku hizi sio rahisi kwa sababu ya vijana wengi, mambo ya utandawazi imewavuta pia, ikawa wanaona ni maisha magumu, kwa maana wanaona ukiingia utawani pengine mwanzoni wanavyoelezwa na wengine hatutumii simu mpaka umalize masomo. Kwa hivyo wanaona ni changamoto sana.
Okay.
Vile vile maisha ya nadhiri, wanaposikia ufukara, sana sana wengi wanaogopa ufukara. Kwa hivyo napata wengi wanaogopa kuingia katika maisha ya upadri au umishionari. Kwa hivyo kwa sasa hivi naona miito imepungua sana. Naona vijana wanatafuta maisha ya kawaida ili waingie katika maisha mengine, lakini kwa upadri sio wengi wanaoitika.
Mpenzi mtazamaji, hata mwinjili Luka anasema kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake amkwazaye mwenzake na yule ambaye anakubali makwazo hayo. Kwa hiyo utandawazi hauna budi kuwepo na upo ili kutusaidia kufanikisha mambo mengi hata ya uinjilishaji.
Yeah.
Lakini ole wake yule anayetumia utandawazi huo vibaya. Maana hata Father amesema hapa, moja ya changamoto ambayo inafanya kupungua kwa miito ni pamoja na utandawazi. Sasa tujiulize mimi na wewe, je, huo utandawazi tunautumiaje? Basi tung'amue vizuri mang'amuzi yetu ili basi tuweze kutumia utandawazi huo vizuri kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Sasa Father,
Naam.
je, wewe ushauri wako ni nini sasa, au unaona ni nini kifanyike ili angalau kunyanyua miito? Kwa sababu anasema
Miito ndio.
mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache.
Hizi ni wachache.
Sasa ni nini kifanyike ili kuamsha hali ya miito?
Ya kwanza kabisa kuna kampeni ambayo ninaifanya mara kwa mara ili kuweza kuimarisha miito yetu. Najua miito ni mingi katika maisha ya kitawa, maisha ya padri, maisha ya utume wa familia. Kwanza kabisa, msingi wa kwanza ni utume wa familia unapaswa kuwa ni utume wenye uaminifu. Wazazi wetu, baba, kina baba, kina mama, katika malezi yao. Najua kwanza katika utume wa familia, baba na mama kwanza wanapaswa kuleana kwa upendo na kuishi kwa uaminifu. Katika upendo huu watawajengea watoto wao mazingira ya kujiona wanapendwa na pia kukua katika maadili. Na ni katika utume huu basi wanaposhirikisha watoto wao maisha ya sala, kuwafundisha imani au mafundisho ya dini, na pia watoto wanapokuwa katika mazingira haya wataweza kuwa na nafasi nzuri ya kusikia miito yao. Kwa hivyo kwanza kabisa utume wa familia. Alafu jambo lingine ni semina ya vijana. Wanapasa katika makanisa yetu, parokia au hata vigangoni, tuwatolee semina za kutosha kuhusu miito. Sio kwamba katika semina hizi tunalazimisha watu waingie upadri ama nini, hapana. Wajitambue. Cha msingi hapa ni kujitambua. Na mtu akishajitambua atajua maisha ambayo Mungu amemuita, akachague maisha hayo na akayaishi katika utume ambao utakuwa bora zaidi. Hivyo basi katika kuhamasisha vijana katika haya, hata kuwaita mashirika mbalimbali, makundi mbalimbali ya kitawa, wanaongea na vijana. Kwa mfano katika parokia yetu tumewaita watawa, mapadi, wameongea na vijana, na tayari tuna vijana wengi wametoka wameingia seminarini.
Safi kabisa.
Tunao wakina dada wameingia kwenye nyumba zao za malezi. Kwa hivyo semina hizi zinasaidia. Alafu jambo lingine la tatu ni kuwa karibu na wao. Mara nyingi sisi kama mapadi tunajitenga, tunakaa mbali na vijana.
Sawa kabisa. Naam.
Kwa hivyo hili halitaweza kuvuta vijana, lakini unapokaa na wao, karibu na wao, basi watafutiwa. Kwa mfano mimi mwenyewe nimefutiwa na Padri Agustine ambaye kila mara alikuwa anatutembelea nyumbani, na katika kukaa na yeye akiamua kwenda misa jumuiani, Alikuwa ananipitia, ananichukua, tunaenda pamoja. Kwa hivyo ilinitia moyo. Kwa hiyo njia moja ni hiyo, mapadri kuwa karibu na vijana, wanaweza kuitika vizuri mito yao.
Basi na sisi tuna kama Jugo Media tunaungana na Father kuendeleza hiyo kampeni, kwa sababu moja ya lengo la kipindi hiki cha Wito Wangu ni kuwapa watu historia na maisha ya watawa mbalimbali ili kuweza kuwavutia kwenda katika utume huo wa upadre.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano akisikia kwamba padre fulani amepitia katika maisha haya, kuna mwingine labda alikuwa anasema mimi labda ni wa kwanza kwetu siwezi kwenda nini. Kwa hiyo akisikia kwamba mbona padre fulani amepitia kile kile ambacho nimepitia mimi, kwa hiyo anahamasika zaidi kwenda katika wito huo.
Niwezi kuenda ndio. Yeah.
Sasa tupo bado kwenye utandawazi. Wewe kwa maisha yako unayoishi na jinsi unavyotumia teknolojia, unaona ina mchango gani katika uinjilishaji?
Yeah, ndio. Yeah, utandawazi ni unasaidia sana katika maisha ya kueneza Injili ya Kristo. Hivyo basi mara kwa mara sote, awe mlei awe mklelo, tunapaswa kujua kwamba utandawazi una mazuri mengi. Mara kwa mara tunasema pia una madhaifu yake, lakini kwa kweli utandawazi wenyewe hauna madhaifu, ni sisi wenyewe jinsi gani tunaotumia.
Tunatumia vibaya. Sawa kabisa.
Kwa hivyo tunaweza kutumia utandawazi wetu kuinjilisha. Kwa mfano, sisi tunatumia utandawazi kufundishia dini. Kwa mfano, kwenye misa tunazorusha hewani wakati wa corona, kuna nchi nyingi watu walikuwa wananipigia simu, Father, tunaomba turekodie misa angalau tutumie, maana sisi hatuwezi kutoka, angalau tunasali na nyinyi kule. Maana wanapotuona Tanzania wanaona huku tuna shiriki misa kawaida, kule wamejifungia kabisa, hawezi kutoka.
Bado tunasali
Kwa hivyo tulikuwa tunarekodi misa tunatuma kwenye mitandao, mafundisho ya dini pia tunahamasisha.
na kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo naona kanisa linashiriki katika kazi hii ya utandawazi kwenye media kwa ajili ya kufundishia watu maadili, maisha yao na neno la Mungu, na pia mambo mengi tu ambayo yanahusu kukua kwetu katika maisha yetu ya kiroho, maisha ya kimwili, kisaikolojia, mambo yote yanayotuzunguka tunapashana habari kwa njia ya utandawazi, na ndio tunapata mafundisho mengi. Hata ukitaka kujua maisha ya watakatifu utaenda kwenye utandawazi. Masomo siku hizi unaangalia kwenye utandawazi, unafungua, unaangalia masomo ya siku na kadhalika.
Tuende kwenye utandawazi.
Kwa hivyo watakatifu wa siku na kadhalika. Kwa hivyo utandawazi ni una mchango mkubwa katika dunia leo, katika kueneza Injili ya Kristo duniani kote. Kwa hivyo ni vizuri. Yeah.
Basi nikujulishe tu pia mpenzi mtazamaji kwamba hata sisi wenyewe kama Jugo Media tumetumia utandawazi kuweza kufika hapa.
Amina.
Kwa hiyo hii nayo ni njia mojawapo ambayo tunawainjilisha watu, lakini bila utandawazi inawezekana tusingefika hapa, hata tusingefahamiana.
Mungefika ndio.
Kwa hiyo tuendelee kuwaasa pia kwamba tutumie utandawazi huo vizuri. Sasa najua katika wito, katika upadre kunakuwa na changamoto na vishawishi mbalimbali ambavyo unapitia.
Ndio.
Sana sana ukishaingia katika wito huo.
Wito.
Je, wewe binafsi katika maisha yako ya upadre ni changamoto gani ambazo mpaka sasa umezipitia?
Yeah, kunao changamoto nyingi katika maisha ya upadri. Kwa hiyo kama nilivyoeleza mwanzoni, upadri sio starehe, ni maisha ya kujituma, kujitoa, kujisadaka. Kwa hivyo kuna changamoto ya kwanza katika maisha ya upadri ni maisha ya kujinyima. Kwa hivyo unaweza kuona watu wanajistarehe, wewe huwezi kwenda ukafanya kama wao. Lazima kwanza kujitambua wewe ni nani, kisha ukaishi maisha yako ambayo Mungu alikuita.
Siwezi kusema kwamba usichangamane na watu, lakini lazima uangalie mazingira ambayo unaishi. Na tena nikiangalia kwa mfano mimi nilikuwa na marafiki zangu, tuliishi pamoja. Mara kwa mara wanaishi maisha yao kwa sababu sio mapadri. Kwa hivyo siwezi kufanya wanachokifanya, lazima nijitenge tena. Kwa hivyo utajihisi kwamba umejitenga na wao. Kwa hivyo hapo litakuwa linakudai, lakini ukaelewa kwamba kumbe Mungu ameniita kwenye namna hii, siwezi kufanya kama wao.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo hiyo inakuwa pia ni changamoto ya maisha yetu, lakini pia ni kwa kazi na nafasi yetu ili kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Changamoto ingine ni watu tunaokutana na wao. Kunao watu, kwa mfano, nakumbuka nilipokuja hapa, watu wanakuomba hela. Wanafikiri mapadri wana hela. Kwa hivyo kwa mara moja unaweza kuangalia ukawahurumia, kwa sababu wengine ni maskini sana. Unaweza kuwasaidia, lakini huwezi kuwasaidia kwa zaidi. Wengine wanataka walipie ada ya shule, na kama sisi mapadri wa kitawa hatuna mfuko wa binafsi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto moja unapoona mtu anaumia, kwa hivyo hauwezi kumsaidia kwa urahisi, inachukua hatua nyingi sana. Kwa hivyo hiyo ni moja ya changamoto ambazo kwanza mimi ninavyoziona, vijana ninapoangalia wengi hawana ajira, hawana kazi, wengine hata hawana chakula. Kwa hivyo ninapowaona ninaumia mimi mwenyewe jinsi gani ya kuwasaidia. Kwa hiyo ninaona maisha yao, ugumu wao ni ugumu wangu pia katika maisha.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo ndio naona mara nyingi tumeomba semina kwa ajili ya ujasiriamali ili vijana waweze angalau kujitegemea, angalau wajikwamue katika hili.
Okay. Labda tutoke katika changamoto. Unajua changamoto ikija ukiikabili inakupelekea katika mafanikio.
Yeah. Ndio.
Sasa ni mafanikio gani ambayo ulivyoingia kwenye upadre labda hukutegemea na hukujua kama ungeweza kuachieve mpaka leo ukiona kusema hivi kweli mimi nimeweza kufanikisha hichi kitu? Labda ni mafanikio gani ambayo umeshawahi kuyapata ukiwa padre?
Ya, kwanza kabisa naweza kusema mafanikio ambayo tumeyapata ni kazi ya Mungu ambayo inasonga mbele, na watu wengi ambao nimeshiriki na wao, tumeshirikishana. Kuna watu wengi ambao marafiki zangu walikuwa wagumu sana wa imani kubadilika katika maisha yao, lakini katika kuona mimi nimeshakuwa padri, ninaposhiriki na wao na kuongea, wengi wao wamefunga ndoa kanisani. Hata sasa hivi wengi ni viongozi wa kanisa, lakini mwanzoni walikuwa wamekwama kwenye ulevi na maisha mengine, familia kila wakati fujo. Vijana wengi ambao walikuwa wanapenda maisha ya starehe. Kwa hivyo naona wengi baada ya kuwa marafiki na wao wamerudi kanisani. Naweza kusema hii mafanikio na ni neema ya Mungu. Kwa hivyo ni kazi ya Mungu inatenda kazi kati yetu. Pia kuna mafanikio ya kuwaleta vijana pamoja, kwa sababu sio rahisi katika utume wote. Kazi ngumu ni kuwaleta vijana kwa pamoja. Na katika parokia yetu naona vijana wako vizuri, hata mmoja yuko hapa. Wanaendelea vizuri. Kwa hiyo katika mafanikio mengi tuliyoyapata hapa, tumepata miito, na pia watu vijana wengi wamefunga ndoa nyingi freshi, hata mwezi funga ndoa freshi, ambayo sio jambo rahisi kwenye maisha ya kisasa.
Funga ndoa. Kweli kabisa.
Watu wanaishi pamoja au baadaye ndio wananini, lakini kwa sababu ya zile semina tunazozifanya zimewagusa wengi, wanafunga ndoa zao freshi, wanaanza maisha yao, wanaendelea vizuri. Kwa hivyo haya yote naweza kusema ni mafanikio. Na watu wengi pia wamepona kisaikolojia. Kuna watu wengi, mtu alikuwa anakuambia anaumwa, lakini kwa sababu ya kushiriki maombi ya pamoja. Kwa hivyo wengi wao watu wanaoumwa wengi tu sio magonjwa eti maradhi, wengine wanaumwa kwa ugonjwa kutosamehe. Na kwa kuongea na wao basi moyo wake unafunguka, kisha anakuwa mtu mwenye amani. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya neno la Mungu ambayo inafanya kazi kati yetu.
Hongera sana, ni mafanikio makubwa sana ambayo Watu wengi ikiwepo na mapadre wenzako wanatamani kuyafikia siku moja. Umekuwa na mafanikio mengi sana japokuwa una muda mfupi katika daraja takatifu ya upadre, ni miaka miwili tu ya, lakini basi umeweza kufanya kazi kubwa sana na kuweza kufanikisha mambo mengi sana.
Yeah. Ya miaka 2.
Hongera sana kwa hilo.
Amina.
Tukiachana na changamoto mbalimbali na mafanikio ambayo umeweza kuachieve mpaka sasa, ni kitu gani ambacho katika maisha yako kilikutokea aidha cha furaha au cha huzuni ambacho hutakuja ukisahau? Yaani ni kitu gani ambacho kilikupata?
Nikiangalia kwa maisha yangu, kitu ambacho sitawahi kisahau kwanza kabisa ni upadirisho wangu. Kwa sababu una mark kubwa ya maisha yangu ya siku nzima. Kwanza kwa sababu ya maisha ambayo ninayoyachukua ni maisha ambayo sasa nimechukua mkondo mwingine, na siku yenyewe naionanga fresh akilini mwangu. Kwa hiyo siwezi kuisahau siku hiyo, kwa sababu ni siku ambayo nimechukua maisha ya kimishionari, ya kitawa, ya upadri. Kwa hiyo siku hiyo siwezi kuisahau. Ndio maana ninakariri mpaka siku yenyewe, mtakatifu wa siku na yote yaliyotokea.
Mpaka tarehe.
Kwa maana ninaiona ni siku yenye neema sana kwangu katika kulala pale na kupata baraka ya Baba Askofu, nikafanya utume huo.
Basi Mtakatifu Joakim na Ana waendelee kukulinda na kukuongoza katika wito wako.
Amina. Yeah.
Sasa unajua Mungu anakuwa ametujalia karama mbalimbali.
Yeah.
Kuna wengine ni wanapenda sana mpira, kuna wengine wanapenda mziki labda, eh?
Muziki.
Kuna wengine wanapenda vitu mbalimbali. Tupo tuna vipawa mbalimbali ili kuweza kusaidiana, kwa sababu wote tukijua kitu kimoja kutakuwa hamna kitu kinaendelea.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo wewe binafsi labda mbali na wito wako wa upadre, ni kipawa gani au ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya sana?
Yeah. Yeah, kitu ninachokipenda mimi ni kuwafundisha watu kama mwalimu, maana nishafundisha pia shuleni. Kwa hivyo niliona ninapofundisha somo wanafunzi wanafaulu vizuri, kwa hivyo ikanitia moyo wa kuwafundisha. Kwa hivyo ninapenda sana kuwafundisha watu, kutoa semina na mambo kama haya kwa ajili ya kukua katika maisha ya kiroho, na sio kiroho tu, katika maisha ya kimwili, ili kuepukana na majanga ambayo yanampata mwanadamu, na pia kumwongezea maarifa, uelewa au ufahamu wa kujitambua na kadhalika.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ninapenda kufundisha na naona hii ni karama ambayo Mungu amenijalia.
Basi tulivyoingia hapa tu tukaona kuna wanafunzi nini, inaonekana basi karama yako umeshaanza kuifanyia kazi hapa. Kuna shule naona.
Yeah. Yeah, wanafunzi wanakuja, hawa walikuwa ni wanafunzi wa dini, kwa hiyo walikuwa kwenye mafundisho. Pia mara kwa mara huwa ninakuja nauliza maswali ya hapa na pale kusudi niweze kuangalia jinsi gani wanafundishwa na walimu wao. Kama wameshakielewa kile wanachofundishwa, kama pengine naona hawajakielewa, ninaweza kumwambia mwalimu, angalia sehemu fulani wafundishe wanafunzi hawa. Wakati mwingine ninawaita pia hapa tukiwa na wao wananizunguka, nawaketisha na nawafundisha pia.
Sawa kabisa. Seo, hongera sana maana kama umeweza kuweka na shule hapa kabisa parokiani, basi hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu.
Amina.
Huu utaratibu maana naenda napita parokia mbalimbali, naona parokia nyingi sana zinajitahidi kuwa na shule.
Yeah, ndio.
Lengo hasa ni nini?
Yeah, unajua katika maisha yetu na kukua katika maisha ya mwanadamu kuna mambo ya kukua kiakili na kiimani, na haya mambo yote hayapingani. Kwa hivyo huwezi kusema utakuwa na imani kisha hauna uelewa.
Sawa.
Kama Mtakatifu Agustino anatufundisha, ninaelewa kusudi niamini, alafu ninaamini kusudi nielewe.
Nielewe.
Kwa hiyo elimu na imani lazima isonge pamoja.
Safi. Hebu hicho kitu nimekipenda sana. Hebu rudia tena watazamaji wakisikie.
Yeah, ninatafsiri tu kwa Kiswahili kwa maana yake ninaelewa kusudi niamini, au ninaamini kusudi nielewe.
Ehe. Nielewe.
Yaani Kiingereza naweza kusema I understand in order to believe and I believe in order to understand.
In order to understand.
Yeah.
Sawa kabisa. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Agustino.
Mtakatifu Agustino.
Safi kabisa. Basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV, huyo alikuwa ni Padri Titus, padre wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale. Basi na hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Wito Wangu. Nipende kuchukua nafasi hii pia kushukuru sana Padre Patrick kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo.
Yeah. Yeah, asante sana.
Labda kabla sijamaliza kipindi, nikupe nafasi sasa useme, utoe neno lolote kwa watazamaji, labda kuna kitu ambacho unapenda kuambia.
Cha kwangu ni kwamba ninachokitoa ni kwamba waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema lazima tuelewe kwamba kanisa ni mama yetu, na kama tunavyosema kanisa, tunasema kanisa Katoliki ni mlezi wa vijana. Hivyo basi sisi sote tunapaswa tuwaruhusu vijana katika mazingira yao wakue katika maisha ya kiimani. Ninatoa mwito kwa wazazi wengi, najua kuna wengi wanawakazia vijana wasiende kanisani, wasiende mazoezi. Lakini akienda disco amuulizi. Kwa hivyo ni vizuri wawaruhusu vijana wawe na umoja wao kusudi wakapate mafundisho ya kukua kiimani na pia hata katika maisha yao ya kawaida kiuchumi na kadhalika. Ni pale ambapo neno la Mungu litakuwa mbele, litatuongoza sisi kuishi katika maadili na katika maisha yenye kumpendeza Mungu. Basi huo ndio mwito wangu kwamba kanisa Katoliki ambayo ni mlezi wa vijana, tuwaruhusu basi vijana waweze kushiriki imani yao ndani ya kanisa, na sisi sote tuchangie katika kukua kwa vijana wetu ili tuweze kupata miito na pia tuweze kupata watu wa kutegemewa katika nchi na katika kanisa.
Naam, basi hayo ni maneno ya Padri Patrick Titus. Basi hatuna budi kuyachukua na kuweza kuyaweka katika maisha yetu, tuweze kuyaishi ili basi wote kwa pamoja tuweze kufikia ufalme wa Mungu.
Mungu.
Basi mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Gores, ambaye nilikuwa nakupitisha katika safari hii ya wito, nikiwa na Padri Patrick Titus ambaye ni padri wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Asale. Basi usiache kuungana nasi pia tena katika kipindi chetu kinachokuja. Kumbuka kipindi hiki kinaruka kila siku ya Alhamisi saa 9 kamili alasiri katika chaneli yako ya Jugo Media pamoja na St. Joseph Cathedral Online TV. Basi nikukumbushe pia usiache kulike, comment, share pamoja na kusubscribe katika chaneli zetu. Bila kusahau pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram @JugoMedia, ili basi uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea. Basi mimi nakuaga nikikwambia kwamba usitufokee, tupo na Yesu. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wangu mimi wa leo, nakuachia uende kwa utafakari. Kwa hiyo mpaka tena wakati mwingine, kwa heri.
Asante sana.